Tuambie majina yako, umetokea wapi na nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Jessica Innocent Katunzi.
Amen.
Natokea Pasua.
Amina. Asante sana. Hebu tuambie nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mengi Mungu amenitendea. Ila kubwa la hivi karibuni alilonitendea ni kwamba nilikuwa najitolea kwa muda wa miaka ni 7 tangu 2018 nilipomaliza chuo.
Amina. Amina.
Nilikuwa najitolea na unajua ukijitolea kiasi unachopata ni cha mafuta, sabuni, ndio hivyo nilivyokuwa napata.
Amina. Amina.
Lakini kupitia maombi ya mahali hapa,
Amina.
maombi ya mahali hapa yamenipa kazi.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Kupitia madhabahu hii, ingekuwa ni mtu mwingine ushakata tamaa.
Amina.
Tena na elimu hii ya certificate ilivyofutwa kabisa, wakasema hawaajiri tena, na mimi nikajua ndo mwisho wangu.
Amina.
Lakini Mungu amenitendea muujiza mkubwa sana.
Ongeza makofi.
Amenipa kazi na jina langu nilifanya application na nikamshirikisha mtumishi wa Mungu, akaniambia wewe nenda, tuko pamoja.
Asante sana.
Hivyo Mungu amenipa kazi na nimepangiwa na nimesha ripoti, hivyo na mimi nitapokea mshahara hivi sasa.
Asante sana dada, ongeza makofi na vigelegele. Asante sana dada. Kuna ambaye amekuja kwa mara ya kwanza, mara ya pili, anajitolea kama wewe, lakini hajajua hatima yake nini. Unamwambia nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, usiogope.
Amina.
Usikate tamaa. Usirudi nyuma.
Amina.
Mwangalie huyu Mungu atatenda kwa wakati na majira yake.
Ongeza makofi na vigelegele tena zaidi na zaidi. Asante sana dada, Mungu akubariki sana.
Na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Asante sana dada, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtu wa Mungu, kupitia shuhuda hiyo tuliotoka kuisikiliza hapo, moja kwa moja tuende kwenye neno la Mungu lenye kichwa cha somo kinachosema kwamba Mungu anaijua kesho yako. Neno hili litasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 kuanzia ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizulia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Hapa mtu wa Mungu tunajifunza habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Kupitia kichwa cha somo tulichokisoma kwamba kinasema Mungu anaijua kesho yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana kesho yake. Na kesho ambayo imeandaliwa na Mungu kwa mwanadamu ni kesho ya kuinuliwa na kubarikiwa. Vile vile shetani naye anaijua kesho yako. Kama kesho yako ni ya kuinuliwa na kubarikiwa, shetani atatafuta jinsi ya kuiharibu kesho yako iwe ni ya majuto. Na kama Mungu ameweka kitu cha kiungu ndani yako, lazima kutatokea mtafaruko, kutatokea vita. Kinachokufanya kesho yako iwe ya mafanikio isiwe na majuto Ni usikate tamaa wala usirudi nyuma, mwangalie tu Mungu atakutendea. Kama tulivyokwisha kutazama video ya hapo nyuma, tumemwona dada hakukata tamaa japo alijitolea miaka 7, lakini mwisho wake tunamwona Mungu anakuja kumuinua, anakuja kumbariki, anaingia kwenye mkataba ambayo kesho yake leo anafurahia, anasema kwamba sasa hivi ninaenda kupokea mshahara na ninafurahi kama watu wengine. Vile vile tukiangalia katika Biblia tukimzungumzia Yusufu, tunamwona Yusufu naye Mungu alikuwa ameweka kitu cha kiungu ndani yake. Na shetani alikuwa ameshajua kabisa kesho ya Yusufu ni kesho ya kuinuliwa na kesho ya kubarikiwa. Akainua vita juu yake. Vita alivyoviinua pia vilipitia kwa ndugu zake, pia hata kwa baba yake, kumchukia, kumkataa, mpaka tunaona Yusufu anaenda kuuzwa utumwani kwa Potifa ambaye alikuwa ni wakida wa Farao, mkuu wa askari. Ndipo tunamwona Potifa alipomnunua akamweka Yusufu msimamizi wa ile nyumba na shamba. Lakini tunaona Potifa alikuwa ameoa mke. Na kwa sababu Yusufu Mungu alikuwa amemwekea kitu cha kiungu ndani yake, Mungu alikuwa ameiandaa kesho yake kuwa ni ya baraka na ya kuinuliwa. Bado tunaona bado shetani anazidi kufuatilia kwa ajili ya kuiua kesho ya Yusufu. Tunaona mke wa Potifa anamtamani Yusufu. Anamwambia Yusufu, Yusufu akamwambia lala nami. Mke wa Potifa huyo anamwambia Yusufu. Lakini Yusufu tunamwona anakataa. Anamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichokuwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Lakini tunaona baada ya Yusufu kukataa, bado Yusufu anamwambia mke wa Potifa kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwamba atende dhambi hiyo kubwa ambayo itakayomfanya akose uso wa Mungu. Vile vile auwe ndoto yake iliyokuwa ya kesho yake ya kubarikiwa na kuinuliwa. Tunamwona Yusufu anakataa. Lakini tunaona bado shetani yupo kazini, anaendelea kumtafuta Yusufu mpaka hakikisha amemdondosha. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu kwa ujasiri, tunaona Yusufu hakukubali. Tukaona vile vile mke wa Potifa akatumia njama ya kutaka kumdondosha Yusufu kwa ajili ya kuharibu ndoto yake ya kesho. Tunamwona mke wa Potifa baada ya kuona katika ile nyumba hakuna mtu yoyote, akamkamata Yusufu kwa nguvu. Lakini tunaona Yusufu kwa sababu Mungu alikuwa anatumika naye, Mungu alikuwa amemwekea nguvu ya kipekee. Tunaona Yusufu alipata nguvu akakimbia. Mke wa Potifa akabaki na vazi la Yusufu, ndilo akalitumia kwa ajili ya kumshtaki Yusufu. Ndipo Yusufu akaonekana ana dhambi ya ubakaji, taka kumbaka mke wa Potifa. Ndipo Yusufu akapelekwa gerezani. Lakini tunaona katika gerezani kule kule bado Mungu alizidi kumtetea Yusufu, kwa sababu Mungu alikuwa amemwandalia Yusufu kesho yake ya kuinuliwa na kubarikiwa. Ndipo tunaona hata katika gerezani wale maskari waliokuwa wakilinda kule walikuwa wakiota ndoto kuhusu Yusufu. Lakini bado Mungu alikuwa akimtumia Yusufu kwa viwango vya juu. Tunaona baada ya Yusufu kutoka gerezani, Mungu alikuja kumuinua Yusufu mpaka kufika kuwa waziri mkuu. Kwamba kesho ya Yusufu ilikuwa ni ya kuinuliwa, ni ya kubarikiwa, ni ya kumiliki. Kwamba kuwa waziri mkuu, wako walioko chini yako, wale waliokudharau, wale waliokuona wewe haufai, leo uko juu yao unawaongoza. Ndicho ambacho babake Yusufu na ndugu zake walichokuwa wanakataa, lakini ile ndoto ya Yusufu iliweza kutimia. Yusufu akainuliwa, akabarikiwa. Vile vile mtu wa Mungu, yamkini umeokoka miaka mingi, unamtumikia Mungu, kiko kitu cha kiungu kilichoko mbele yako, una maono ya kusonga mbele, una maono ya kubarikiwa, lakini usiposimama imara kama Yusufu, Ukaikataa dhambi, ukakataa vishawishi, ukakataa majaribu, ndoto kesho yako itakuwa ni ya majuto na itakuwa ni ya mateso, haitakuwa ya kubarikiwa, kwa sababu ukusimama katika Mungu, katika kuipinga dhambi na kuikataa. Vile vile, mpenzi mtazamaji wa Gidion Online TV, ni kukaribishe katika madhabahu ya Mlima Moria siku ya Jumapili tarehe 14, ambapo kutakuwa na mafundisho ya neno la Mungu mazuri sana na maombi ya kuinuliwa kiimani, ili majaribu yanapotusonga, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, kwa sababu Mungu ametuandalia kesho yetu ni ya baraka na ya kuinuliwa, tusiweze kushindwa. Kwa wale ambao tunaingia katika chaneli ya Gidion Online TV kwa mara ya kwanza, nipende kuwakaribisha. Huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry ipo mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Kwa wale ambao tunatokea barabara ya Arusha, barabara ya Moshi mjini, utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utarudi nyuma kidogo, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakupeleka mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Vile vile huduma ya Mlima Moria Ministry ina siku za huduma kama ifuatavyo: siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa ibada zinaanza kuanzia saa 8 kamili hadi saa 11 kamili. Vile vile zikiambatana na ibada za Morning Glory zinazofanyika kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, bila kusahau ibada ya siku ya Jumapili ambayo inaanza saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Tunawakaribisha nyote wenye magonjwa, wenye shida mbalimbali, waliokata tamaa, ambao wanaona kesho yao haifiki. Yupo mpako mafuta wa Mungu, yupo mbeba maono wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa ajili ya kufanikisha malengo yako ya kesho, kwa ajili ya kufanikisha ndoto zako, ambaye ni mtumishi Gideon. Anakukaribisha sana na anawapenda sana. Karibuni sana katika madhabahu hii, muone Mungu isivyo kawaida. Vile vile mimi ni Magdalena Evans Mamkwe ninayekuletea vipindi vya mafunzo neno la Mungu kila siku ya Alhamisi kwa ajili ya Jumapili. Ninawapenda sana na ninawakaribisha nyote. Karibuni tumuone Mungu isivyo kawaida. Asanteni sana.